KASACO TV, we make it happen.
Kwa hiyo it mean hajapatikana mzee wangu.
Hapa yupi babu? Hao yupo. Basi kama yupo mwambie aje. Kama yupo mwambie aje. Kweli kabisa, kama yupo aje. Lakini sidhani kama kuna rapper ambaye naweza nikabattle naye.
Sema kwa upande wangu mimi na Stone hizo challenge sio kwamba hatujawahi kufanya, tunazifanyaga sasa. Isitoshi kitu kama kwenye show. Mfano kwenye show, lakini sio kwenye media. Kwenye show si mara nyingi tuna battle. Tunaweza tukafanya wewe na rap, wewe na rap, tunajibizana hata matusi.
Tunajibizana ya.
Hata tukiwa huko tunafanya battle. Tunaweza tukafanya hata matusi kabisa, yani matusi ya ndani ndani kabisa.
Yale ya ndani ndani
Lakini ukiangalia rap tunaofanya sisi na wanaofanya watu wengine kwa hapa kwetu ni tofauti sana.
ipo tofauti sana.
Okay.
So siwezi kulinganisha na marapa sasa hivi wana rap, kila rap anaimbia kwenye call. Sasa hizi mimi ni rap tu kwamba kila rap ni shindani na rap anaimba kwenye call bro. Maneno bado yapo down sana.
Unajua rap na yenyewe ni touch melody.
Yeah, kweli.
Na melody kubadilika.
Au sio? Kuna mtu unasikia anaimbia hapa muda wote. Pokolo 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 pokolo. Umesikia? Umesikia vitu kama hivyo. Sasa mtu kama huyo mimi siwezi nikabattle naye. Umeelewa? Lakini mimi na waheshimu wanachokifanya, sio kwamba eti nadharau
Yeah.
Yeah, for real.
wala nini.
Na kazi zao zinafanya vizuri.
Zinafanya vizuri sana, lakini kuna muda nikikaa nafikiria, sasa huyu mtu hapa akisema ni compare naye, nitakuwa kama vile namuonea.
Sintamuua huyu maskini ya Mungu.
Umeona? Unakuja unasikia pale, unakuja sikia juu kama maigadi. Unakuja kuna goma langu fulani ukirudi nyuma kidogo linaitwa Pole Pole. Nilifanya na Diki.
Pole pole. Twende pole pole.
Hichi ninachofanya usizani ni ufara.
Bonge moja. Natamani kulijua hilo. Kipindi hicho, kipindi unafanya hiyo Pole Pole inatoka. Ni kipindi ambacho mtaa ulikuwa unakukompea wewe na Dorei.
Yeah.
Yaani ile ujumbe ni kwamba uliupeleka moja kwa moja kwa Dorei au?
Sure. Nilikuwa namwataki ndugu yangu nisiwe mnafiki. Ila Tanzania sasa hivi tupo vizuri. Unajua kipindi kile walikuwa wananicompare na Dorei. Sasa mama, kwa ndo hivi. Nikamwambia Diki wa mimi na bonge la jiwe mwanangu. Nataka nimpige jamaa. Yaani kimpiga makokoto yale yamshambulie usoni, yani nimchakaze kabisa. Unajua kipindi hicho tunashindana shindana.
Yeah, kweli.
Yeah, nikachia Pole Pole. Na ukiangalia Pole Pole wewe, kuna hawa marapa, mpe rapper moja afanye kazi kama Pole Pole, afu abadilike kama ilivyokuwa anaenda anabadilika.
Bado hajatokea.
Afu maneno anasikika, umesikia?
Sijamuona. Yeah.
Sasa siku hizi maneno hayasikiki. Nakupa mfano liwai. Mmekwenda bado tupo, mmerudi mmetukuta tupo, kama pesa bado zipo, tunakula bati na milupo, kiletu gomvi kwetu simple, kitachofuata ni kichapo, tutaki shobo za kitoto, nasaka nipate mkoko, ha, badala ya
Mmerudi mmetukuta tupo kama pesa bado zipo. Aha. Ni kichapo.
Woo, yeah.
Sala.
sala, na fight ni make maela,
Yaani make mahela.
Right.
kitaka
Unataka biashara.
Shit.
biashara, jokwangu
Skirt.
Jukongo utagusa madala.
tagusa madala, nataka mabishano nami, kwani ni nani au ndo pinzani, ulize masela kitani, atulingani kama unavyozani, life
Sitaki mabishano nami, kwani ni nani au ndo pinzani? Sala kitani atulingani kama unavyozani.
We.
inanifunza ku struggle, slay mikono mikomando, na reason na ijapo kidogo, sifanye wabende mulize.
Aha. Wo. Sifanyi wabende moleze koko.
Say.
Sifanye mulize, oya umeona?
Yeah.
Mulize koko yani, au sio?
Yeah. Kwa kuna namna aliambiwa, oya mimi sifanyi kama wewe, mwaulize hawa kwambie wakuoneshe.
Unajua hicho kipindi naniliu, unajua Coco Bendi.
Yeah, Coco Band afu kulikuwa
Kuna New Life
Sasa hapo mimi nilikwambia
kuna New Life Band.
Band.
sifanyi wa bendi, umuulize Coco, si ndo alikuwa na bendi? Kwa hiyo muulize ndugu yangu Dickson akuelekeze kwamba sifanyi wa bendi mimi, muulize Coco.
Yeah.
Ndio nikadondoka sasa. Na cheke cha pepeta tikisa kamwezi wezi zilevo kabisa na kimbiza vuruga funika wanaojifanya memsizososikika, nataka kuiga nafanya ujinga wa kidikita, nataka najui unataka kuimba na hujui kutunga utosikika.
Kamwezi wezi zilevo kabisa. Sikika, nataka kuimba. Utusikika. Nataka kuimba. Nataka kuimba. Utusikika. Utusikika.
Umesikia kitu kama kile?
Yeah. Yeah.
So ukimgea rapper sasa hivi afanye vile, sidhani kama atafanya vitu kama vile. Labda wanaweza, lakini kwa sababu sote tunafanya kitu kimoja, so sidhani kama wanaweza akafanya, kwa sababu unajikuta kwanza verse zao ni fupi sana. Yaani rapper anaweza akafanya nyimbo ya dakika ngapi? Dakika 2 ikawa imeisha. Hapo hivyo amemshirikisha mtu. Ukiona mimi nimefanya nyimbo ya dakika 2, ujue nataka, yani nafanya, sifanyi ngumu yani. Nakupa mfano wa ngoma ambayo nimefanya mimi, Gold Boy na Silver. Ile nyimbo na dakika 2 tu, sijui dakika 2 sijui nadondokea. Yani ile inagonga 3 ti na ngoma inaisha.
Ngoma imeisha.
Kwa hiyo nimefanya kidogo kidogo tu kwa sababu ya kubadilisha ladha.
Okay.
Yeah, umeona?
Yeah. Tokea mwaka huu umeanza mpaka leo kuna namna fulani wadau wanatuambia game la muziki limeshuka.
Limeshuka somewhere somehow.
Sure.
Watu wamehamia kwenye status. Huko ndo watu wanakimbiza.
Kweli.
Huko kwenye status kuna mkimbizano usio wa kawaida. Kama SUS, mtazamo wenu kwenye hilo.
Yeah.
Mnalizungumziaje hilo?
Maana kila kule kukicha ukifungua status tu, ha.
Yani kweli.
Kuna namna.
Panakuwa hapatoshi.
Yaani ni vijembe basi. Unajua kitu kimoja nilichokigundua? Nilichokigundua mziki wa sasa hivi wanapenda kutukanana kuliko kufanya kazi. Umeona eh? Wanapenda sana kutukana, kila mmoja anajikuta mwamba. Lakini mtu anaweza akakuona mwamba kutokana na kazi zako. Ndio utaonekana mwamba, lakini sio uweke tu status. Oya, nina bonge moja la goma, mapimbi hamniwezi. Sasa nini? Achia goma watu.
Mbona pimbi sasa?
Sasa unafanya vitu gani? Kwa mwingine akisema huyu jamaa atakuwa amenilenga, tunamwana dondosha, mpumbavu nini? Toa sasa tuone kama unaniweza, vitu kama hivyo. Lakini mkiwa mnafanya, mimi natoa mfano uliowahi. Mdogo wangu Nyago anajituma sana.
Yeah.
Yule dogo anajituma sana. Yaani dogo ambaye hataki kunyamaza. Umeona hata P-Boy hataki kunyamaza.
Yeah.
Unaweza ukampiga dongo lakini hata kujibu.
Anakujibu kwa kazi.
Anakujibu tu kwa kazi.
Inabidi uone kazi yake ndio Okay.
Jamaa anafanya. Jamaa anafanya kitu kama hicho hivi. Lakini sasa hivi inakuwa ni vijembe.
Mimi kwa upande wangu Sometimes ni vizuri inachangamsha game, lakini vile vile ni vibaya ikiwa too much, kwa sababu
hawana nguvu tena. utakujua roho gani ujue.
Inapunguza ni kasi ya watu kufuatilia muziki, wanafuatilia maneno. So maneno yawe madogo, kazi iwe kubwa zaidi. Kwa ushauri wangu.
Okay, sawa. Kwenye interview aliyofanya Young Lunya, nataka turudi ili afu to sign out.
Ndio.
Alisema ni it's so hard sasa hivi kumlinganisha Rapcha na Young Killer. Afu akampa nafasi kubwa Young Killer. Akampa nafasi kubwa nani?
Rapcha.
Rapcha. Wewe kwa upande wako ulichukuliaje kama shabiki sasa hivi namna gani?
Alimdisrespect nani?
Alimkosea sana. Ni kama vile useme nani tuseme.
Alimkosea, yani alimkosea.
Ndio kama ile Disaster na nanilio na Rapcha.
Na Rapcha.
Yaani ile nanilio Rapcha alienda tunaweza nikasema alikuta mamba amesinzia. Kwa hiyo alitaka akamguse mdomoni sasa. Alichokipata hakuamini.
Hawezi kurudia.
Okay, hivi nani akikulinganisha na nani kwa hapo unaona huyu sasa kuna namna ameanza kuni disrespect?
Yeah, mimi sio mnafiki au Mungu. Sioni wa kunikompare naye. Ukiachana na ndugu yangu. Yaani nikisema huyu ndo mimi.
Blood sasa.
Sasa kwa wengine sioni wa kunikompare naye. Ila siongee kwa ubaya. Sioni for real.
Kwa hivyo hapa kati tukikulinganisha na mtu kuna namna tunakuvunjia heshima.
So kunivunjia heshima ni vizuri kwa mtazamo wako. So yani mtu akubaliki kwa watu wote ipo hivyo. Yeah, ni mtazamo wa kwako wa fans ipo hivyo. Yeah. Kuna watu wanapenda mtu anayekoromea hapa. Wapo hivyo. Kuna wengine wanapenda kufanya, wanapenda kile ninachokifanya mimi so. Sioni kama utakuwa umenivunjia heshima hiyo.
Tuangalie EP. Best rap au sio?
Yeah, the best rapper hiyo hapo.
Yeah. EP ina magoma mangapi?
EP ina mikwaju 7.
Okay.
Lakini hapo kuna moja haijawekwa.
Ambayo ndo bonus wanaita kitaalamu.
Kuna bonus track. Lakini chini nina ngoma zaidi ya 50.
We.
Amini kabisa hichi ninachokuelekeza.
Hello.
Nina ngoma zaidi ya 50 lakini nilikaa na ndugu yangu chini, nikakaa na baadhi ya mtu ambaye anatusimamia pia yupo mbele. Tukamwelekeza katika hizo ngoma zote, tunaomba uchague ngoma 3 tu, zingine huko sisi tutazichagua wenyewe. Yeah. Akachagua kwenye EP, alichagua kuna ile Kaolewa, kuna ngoma inaitwa Kaolewa.
Yeah.
Kuna ngoma ya mimi na Katro au inaitwa Umefanya Nini.
Ile inaitwa Mshenga sio Kaolewa.
Ya Mshenga, ya Mshenga. Yeah. Kuna ile nyingine ambayo nimefanya na nanili na Katro inaitwa Umefanya Nini. Wa bonge moja la jiwe.
Moja, Namna naiona mbali yani.
Yaani bonge moja la jabali mzee. Oya. Hatari mzee. Kuna hiyo nimefanya na Lilipadi.
Hiyo unajua hiyo mimi nishaiona mbali ujue.
Sasa kuna hiyo Lilipadi na Katra. Kila nikimsikilizisha mtu anazicompare.
Yeah. Stone, back in days uliwahi kupost.
Ndio.
Kwamba kuna mtu umemwandikia ngoma zako ipo mbele.
Sure.
Mmeshindana kwenye maokoto.
Maokoto.
Ule msala uliishia wapi?
Ule msala niliamua kupotezea sababu unajua kipindi kile tulikuwa tunaandika kwa sababu tulikuwa hatuna kipato.
Yeah.
Na hata hivi hatuna kipato, tuna kile tu kidogo tu cha kupata chakula na kununua nguo, kitu kama hicho, yeah. So nilipofanya vile akanicheki Martin Classic mwanangu. Yeah, mwanangu kipindi hicho na wenyewe ndo hapo wawili kule.
Yeah.
Nikamwambia mwanangu hicho ulichokifanya unamdhalilisha je? Jamaa nikamwambia sasa jamaa amejidhalilisha mwenyewe, kwa nini ninamwandikia magoma kibao? Tena magoma yanaenda mzee. Kuna ngoma fulani alifanya na Martin ile sijui inaitwaje ile. Walifanya wenyewe wawili kaenda mzee.
Kisikia nilivyopita mle da naumia. Kuna magoma fulani walifanya fana na wasanii wengi wa Burundi, kina Pasli sijui kina nani.
Yeah, kuna ngoma mbili hivi amefanya na Pasli, yes, Pasli.
Michoro yangu yote zote mimi yule. Sasa kuna ile sasa ambayo unasikia mtu anafanyeje, alifanyeje? Yeah. Naipenda nini kama navyompenda mama. Umepata ile ngoma kama ile verse ile nanilio sijui.
Yeah, Kigoma fulani hivi cha muda.
Ile nilikuwa nimeizungumzia Afrika, yeye akaichange akaongelea DRC. Lakini ile nilikuwa nimeizungumzia Afrika. So title tu pale ali change ikawa jina la nchi, lakini ilikuwa inazungumzia Afrika.
Bara nzima.
Unasikia nakwambia Mungu ibariki Afrika, bariki na nchi yangu, sijui nini na nini. Kuna milima, mabonde, sijui ya maziwa nini na nini. Mimi vote vile. Alafu ngoma za kitambo mzee, tupo Fololo Band.
Muda. We, Fololo.
Wewe Fololo
Fololo baba.
Tupo Fololo Band hizo mwanangu.
baba.
Nimemkumbuka Papa Fololo jamani.
Enzi za No Man's Say.
Mzee wetu Fololo yule tupo pale na chana kitu kama hiko. Sasa tulivyokuwa na jamaa, unajua wakawa wananicompare naye, mwisho wa siku akaja kuona huyu dogo anaandika. Ila na brother na mwenyewe alikuwa anafanya, siwezi nikawa mnafiki, alikuwa anafanya, lakini kuna mtu anaweza akawa kule na mambo mengi. Sio kwamba eti ajua anajua, lakini kuna ile labda ubizi wa kazi na mambo mengine, kwa akawa ananiambia niwe nasaidia. Sasa katika kusaidia akaja akaniboa. Umeona? Bro, mara ananielekeza nahitaji nyimbo 10. Poa, siku hiyo siendi sehemu. Nachora tena hapo hivyo, sio tu kwamba eti labda sijui unafanyeje. Una rekodi, labda ungekuwa unaandika, yani unatoa na melody zote, yani simu huku simu huku. Unaanza ku rap. Yani madini yote unampa yani. After hapo unakuja unajikuta unapewa jiwe moja tu, kilo moja. Ngoma 10 mwanangu.
Dada
Hapo sasa.
Kweli mara kuna kipindi niliwahi kuandika ngoma nyingi sana. Hapo sasa ndo kilinipaga hasira. Ngoma kama 20, achana hizo 10. Akaniambia siku fulani nitakugea mzigo wako. Ya bro, niliendelea piga simu. Jamaa kama ameniblock. Lakini nilikuwa nawasilianaga na wadogo zake, nikasema da, kwa bro ameamua kunifanyia hivi. Kisa yeye yupo mazingira fulani na mimi nipo mazingira fulani. Basi kwa kutoa dugudugu langu mimi, hebu ngoja nifanye hivi basi, na ndio nikafanya vile, lakini watu wengi walicomplain kwamba nitaka kumdhalilisha ndugu yangu, lakini sikufanya vile kwa kutaka kumkomoa wala kumdhalilisha, lakini kwa nadai haki yangu.
Yeah.
Umeona?
Yeah, hivi ishatokea ukajutia kuhusiana na kile ulichokifanya
Ya, ni kweli nilijutia. Baada ya Martin kunicheki akaniambia, mwanangu, kama ilikuwa ni kiasi kama hicho ulikuwa unamdai, ningelipa mimi, ungeni explain ningelipa. Akamwambia sasa hajakwambia kama nadaiwa, yani kwa ningeingia studio tu ajui madini anatoka wapi babu.
au sio?
Ndio nilivyomuelekeza. Hamna mwanangu, yani ungenicheki. Basi ndio hivyo, nitafuta posti. Watu si wameshaona babu, wengine hawajaona. Wewe nipe mzigo nitadelete.
Maana ule mjadala ulihamia hadi kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp. Yeah, ule mjadala ulikuwa wa moto kipindi kile.
Mjadala fulani hivi mzito.
Japokuwa watumiaji wa simu kipindi hicho tulikuwa tunahesabika sana.
Tulikuwa tunahesabika yani kweli kabisa.
Lakini mjadala ulikuwa wa moto kabisa kipindi hicho, kila mtu alitoa ya kwake.
Yeah.
Yeah, sasa.
Hicho mimi hivyo namcholea hivyo, kuna ile ngoma walifanya sijui na Pasli sijui baby usijali. Nini? Wanatoa ngoma wale hajaenda mbele hicho, anambia da. Wewe Stone njoo. Tukawa kwa mwanetu na nilio Maru pale. Kizi pale. Kipindi kile cha vima studio vyao vile.
Yeah, na bana bana.
Tupo pale. Alikeza, mbona huyu jamaa anafanya kama wewe? Unamwandikiaga huyu jamaa? Wa mwanangu, sasa utatoka na style gani kama jamaa ameku overtake hivi? Wewe utatoka na style gani?
Amekuovertake.
Uliza na mind hatari. Acha kumwandikia huyu jamaa bana. Na ni kweli alikuwa anaongea ukweli. Kilichotokea ndio hivyo nikadhulumiwa.
Okay.
Umeona?
Una mawasiliano gani na Rafael Kandolo?
Yule ni mwanangu sana. Oh, wewe mbona umenikumbusha mbali sana. Yule ni mwanetu, si dancer wa SOS yule.
Yeah. Mna connect fresh sasa hivi mazungumzo kwa kawaida.
Ya, tunawasiliana, wewe ni aje Stone fresh, ni aje bro? Mimi napenda sana kumuita, alikuwa anapenda kujitaga Opsekie.
Yeah.
Kwa hiyo napenda sana mimi kumuita ni aje Opsekie fresh kama kawa sana. Kila sasa hivi ana familia pia, vitu kama hivyo. Tunabonga sana ndugu yangu yule.
Kuna Divin pia.
Dive siongee naye sana, lakini ni mtu pia ambaye tunaheshimiana. Kipindi cha nyuma ndo tulikuwa tunawasiliana, lakini sijui labda alichange number.
Yeah, mi kuna kitu vijana wengi walioenda Australia wanakuwa wapo kimya ukilinganisha na walioenda nchi zingine. Kwa uzoefu labda shida nini?
Unajua mtu kuwa kimya ikiwepo Australia ni kutoka labda na mazingira aliyokuta kule. Sasa unajua kule na nilio. Yusuf, unajua kule tumejaa. Leo nataka niende kamuone Brother Erasto leo. Wa Brother Erasto upo wapi? Mdogo wangu leo si weekend tukitoka makanisani tukutane.
Tunakutana vizuri tukiwa tupo kule. Sasa kule ni wachache sana, kwa hiyo unajikuta mtu ana sana.
Yaani pamepoa mwanangu, utafikiria tupo yani.
Yani kule pamepoa sana. Ndio maana mimi
Sweden tu pa jana hapa pamechangamka hivi, yani
pamechangamka kuliko Australia, yeah.
Nyomi.
pamechangamka hivi.
Umeona, so unajikuta mtu ukienda kule umeenda kupotea.
Okay. Tumalize na In Bobo hii hapa.
Ndio.
Chita.
Naam.
Hebu unaweza ukaizungumzia verse yako kwa machache labda.
Verse yangu. Yaani ukiangalia kwenye In Bobo tumediss vitu vile tofauti. Mimi nimeenda upande wa ladies, jamaa ameingia kwenye upande wa kiushikaji.
Gentleman.
Ya kiushikaji. Mimi verse yangu mle nimefanya kitu vile niliimba, nilifanya raga.
Ulifanya afro.
Afro, nilifanya afro, yeah, afro. Nimefanya afro, yeah, kwenye verse yangu.
Okay. Kaka hapa na wewe. Unaweza kuizungumzia verse yako kwa machache before tujadondoka nayo.
Yes, unajua, yeah, unajua ile ngoma nili baada ya jamaa kupata kile kichorus. Kasema mwanangu, mimi nitafiti mimi niweke nijezejeze vimananili vya chini, vibezi vya chini chini vile visauti.
Yeah.
Lakini kipindi hicho unajua In Bobo ni ya kitambo, kipindi kile nilikuwa na kigari changu diesel. Nilikuwa na kigari. Sasa kipindi kile watu si walikuwa waamini. Sijui hawezi kuwa na gari. Sasa kwani kuwa na gari bei gani?
Gari naomba nini jamani?
Magari vya milioni 3, milioni 2 na nusu.
Na hata hivyo ilikuwa ni diss track.
Umeona? Ilikuwa ni diss track kabisa.
Yeah. Kwanza In Bobo na
In Bobo hiyo.
Na go vyote.
Go pia ilikuwa diss track.
Okay.
Kuna mtu
Zote.
Kuna mtu
kafanyiwa.
Yeah.
Kwa hiyo akawa
katajika hapo.
Ukisikiliza
ananielekeza oya. Kwa gari ndo ukisikia kwenye verse yangu, kwani inahusu nini? Mbona mjiamini? Pesa zetu sisi, YMZK vikao In Bobo.
In Bobo, yeah.
Kuna washikaji washangaza kinoma na mambo akiwaki no nafiki In Bobo.
In Bobo.
Umeona?
Okay.
Na ukisikia tena mbele nimekwambia sijui nini kwenye mwishoni huku kabisa. Ile sehemu nakuelekeza.
Watajuaje?
Watajuaje wanangu, watajuaje? Nisipoposti upande wa pili watajuaje?
Ndio wa pili watajuaje?
In Bobo.
Watajuaje masela
Watajuaje na wana watajuaje? Kwamba mimi nina kangu kandinga watajuaje?
Kangu kandinga In Bobo.
Watajuaje sasa kama hiyo ndinga ipo?
In Bobo.
Unaona?
Na kwa sababu tuna, yani alizungumzia In Bobo kwa sababu gani?
Kipindi hicho. Umeona?
Hakuna ile connection community kuwa pamoja. Kwa hiyo ili upate vitu vyangu lazima uingie kwenye mtandao.
Inabidi unicheki.
Yeah, uingie kwenye mtandao.
Yes, unaweza ukatoa kazi yangu hata nanilio ni contact yangu hata kwenye group nini? Hii vitu kama hivyo so. Lakini ngoma ya kitambo baada ya kuuza kila kitu tukarudi nyumbani. Sasa tunafanyaje? Hakuna namna. Kitu kama hicho ndugu yangu.
Okay, mna chochote labda cha kuambia watu ambao tupo nao tulianza nao muda ule mpaka hapa tulipofikia?
Da, I say, kwanza niseme nashukuru kwa TV yetu pendwa KASACO TV.
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa kuja hapa na nimepokelewa vizuri. Nimependa mazingira kwa sababu kuna sehemu zingine watu tunaojua mtaani huko ndio ni vizuri, sio vibaya. Lakini unajua ile kumuita mtu ofisini na mnafanya kazi kama hivi ni jambo jema pia.
Yeah.
Okay.
Na naweza nikasema kwamba naandaa EP yangu na nataka nifanye uzinduzi, nitatangaza. Nimeshindwa kutangaza siku ya kuachia EP kutokana na vibali sijavipata. Na nataka nifanye kitu ambacho hakina masiara.
Okay.
Nataka niite watu ambao wanajielewa, waheshimiwa, fans wangu wadogo, wakubwa, wa mama, wa baba wote waje, wa babu, bibi, waje waone kile tunachokifanya, maana tupo kimya kwa muda mrefu.
Okay. Waje tuburudike.
So nataka nifanye uzinduzi, lakini nikishapata vibali vyote, kila kitu nimekamilisha, basi nitaangalia utaratibu wa kutangaza siku ya kudrop EP. Yes, sababu kama ni naniliu cover tayari tumesha print kila kitu, yale mabango makubwa tayari.
Okay. Yeah.
So tunachosubiri tupate vibali vyetu, kikamilika fresh tuna drop muziki.
Okay.
Yeah.
Chita, una chochote cha kusema before we sign out?
Mimi cha kusema nitakachomaliza nacho ni kwamba nitapeleka ujumbe kwa wasanii wenzetu.
Yeah.
Unajua sisi, mimi ni mmoja wapo wa wasanii walianza kufanya mziki ule kwamba kuongeleka mziki hapa ni mziki wa yani mziki ni mambo ya kiuni. Yeah, kwa hiyo mimi nitakachowapatia wasanii dini fulani ni kwamba wasanii wajitahidi sana kuwa na muonekano.
Okay.
Yeah, wajitahidi sana. So sio na umekaa tu msanii afu umekaa kwenye muonekano ambao sio sahihi, mwisho wa siku utaitwa mvuta bangi, utatuharibia hata vipaji vingine vinavyotoka chini kuwa juu, kwa sababu watu tutaaminika kama wasanii ni watu wabaya, wasanii ni watu wanaofanya vitu vya uovu, yani mambo, yani vitu ambavyo havieleweki katika jamii.
Sure. Hapo hapo ngoja nigongelee hapo hapo, au sio?
Yeah. Kwa hiyo
Yeah.
Ameongea point kubwa.
yeah, for real.
Na pia kitu kingine waelewe kwamba mziki ni kazi. Mziki Sasa hivi unajua mziki unalipa tofauti na enzi zetu zile.
Na awali,
Tofauti, yeah.
Enzi zetu zile kabisa. Sisi tulikuwa tunapata hela za show, labda hela nzuri kama Red Cross ikituita hivi tukafanye show nje,
Kwenda nje.
Yeah.
kukimbiza mwenge wa taifa.
Wa taifa, yeah.
Tunaenda huko ndo tulikuwa tunapigaga hela, lakini humu unaweza ukajikuta tunafanya show.
Show za nje mara nyingi.
Tunapiga show tunaweza tukapata 100,000. Hiyo 100,000 hapo. Tuone kwanza hela ya mafuta. Tuone kwa unajikuta msanii unapata 2,000. Kweli kabisa. Kuna show zingine tunapata hadi buku. Sema fresh sio mbaya. Siwezi nikakata tamaa kisa nimepata
Lakini
Ni katika kujitafuta, au sio?
yeah, ni kweli, lakini kutokana na uwezo wako stejini vile vile unapata
Lakini sasa hivi
Yeah, kuna namna
unapiga hela ukiwa stejini.
kiasi kikubwa ya
maokoto yanakuja.
Hicho ndo tulikuwa tunaua sisi.
maokoto haya ndio inaitwa maokoto ya.
Kwa hiyo ukiwa stejini unajua hapa nitatoka na 20.
Yeah.
Nitatoka na 30 hapa. Kwa hiyo unaua, unajitahidi, unajiua stejini, unajiua. Kwa hiyo unajikuta watu wanakuja wanakuletea kidogo kidogo, kila unatoka na hela. Kwa hata ukifika kule kwenye ugawaji ukiona nilipata hela, unaweza kumwambia no. Chukueni tu msinigeie hela.
Ishinde na hizo.
Ila sasa hivi mziki unalipa tofauti na kipindi chetu kile ukiangalia.
Yeah.
So naweza nikawaelekeza wachukulie kama kazi. Yeah. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kumiliki YouTube channel yako mwenyewe.
Kujali.
Alafu yeah, unaona kama mimi hapa.
Iwe nalipa.
Mimi YouTube channel yangu mimi ndo naicontrol mwenyewe.
Kuna maokoto yanaingia.
So naangalia nikiona mzigo unaingia naangalia wewe mzigo huo. Mzigo huo. Kwa hiyo nikifanya miezi 4 sitoi ni mimi tu. Nikienda kutoa ngoja nifanye video nafanya. Nikisema hii hapa nitaifanya ninavyotaka fresh.
Ni wewe sasa.
Lakini hata ukiwa na management ni vizuri sababu manager anakugharamia babu.
Yeah.
Anakuvisha, anakulisha, anafanya mambo mengi kwa ni vizuri pia. Kwa kikubwa ambacho naweza nikaelekeza wazingatie mziki kama kazi. Na vitu vingine, mashindano ni kitu kizuri. Wakileta uchawi sasa kwenye kazi zetu ndo hapo watu watakuja kuuana. Hivyo yani.
Chao cha.
Yeah.
Ni watu ambao wameanza muda sana kipindi hicho ambacho kulikuwa kuna matukio ya kupigana vyupa.
Yes.
Ukumbini watu wanapigana vyupa so poa yani. Lakini mpaka leo bado anaendelea ku maintain status.
Yeah, mi nakumbuka kuna show moja.
Ngoja mimi sikukate kauli. Siku moja tunaandaa show, sijui ilikuwa ni show gani ile, Martin na Brother Costa.
Ilikuwa SUS, yeah.
SUS bro.
Yeah.
Martin kipindi hicho sema Martin Classics alikuwa ni MC.
Usiku wa SUS. Yeah.
Na alikuwa anaimba lakini mara nyingi tulikuwa tunapenda kumteua kama MC.
Usiku wa 88. Yeah.
Sababu Martin akikusimamia hapa kwenye MC baba utoboe.
Kuna namna.
Kwa siku moja sijui alishwanaje na Costa, hatujaingia mzigoni baba. Martin wewe Costa utafanya nini? Costa wewe utafanya nini? Kwa Martin jeshi mnaje jeshi. Kwa alichukua chupa hiyo. Martin hapa ting.
Dada deki.
Umenipiga, nenda polisi. Martin polisi, Costa ndani.
Show ikufanyika siku
We.
Show kufanyika, umeona?
hiyo.
Kwa sasa hivi havipo.
Yeah, kuna namna sasa hivi utulivu, kuna namna, yeah.
Umeona? Kwa
Watu wameanza kuelewa.
Yeah.
wameanza kuelewa. Umeona? Kwa tujitahidi sana. Tulipofikia hapa ni pazuri, sio pabaya, so tuchukulie kama kazi na tuletea mazingira mazuri, mtu unaonekana. Sasa hivi perfume ni kitu cha kawaida, tukiachana na hao watu ambao wameenda mbele sasa hivi. Kuna msanii hata sasa hivi hawezi akakosa hata 10,000 ya kununua perfume.
Perfume, yeah.
Lakini kitambo hiyo perfume unaitoa wapi baba?
Itabidi ukaazime sasa kwa wauni.
Hiyo hoya. Naangalia brother Raston waga ananukia kiperfume chake fulani, ngoja nimfuate, nitaenda baadaye kwenye show.
Unajua
Umeona? Ila sasa hivi
tena ili tu kuhalalisha kwamba hautaki kutumia perfume unasingizia wewe, mimi sina majini bana.
umeona?
Perfume ya nini?
Kweli tena. Kwa mimi sina majini, mimi perfume mimi sitaki bana.
Sina majini bana.
Umeona?
Mzee baba, tuna sign out.
Naam.
Tuna chochote cha kusema before you sign out?
Yeah, mi natoa shout out nyingi kwa SUS,
Yeah.
Yeah.
karibuni.
Yeah, asante.
Yeah.
SOS what up?
Kiwahitaji tena msikose kutokea, au sio?
Yeah.
Nas
Naitwa
Asante sana.
baby.
Raston 4G mzee baba, mme wa mtu ndo ananitaga the MVP.
Yeah.
Yeah, mimi the most handsome boy presenter Officialroykhan_255255 ndo code ya home. Tulikuwa na wana leo ambao tumepiga zetu story kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa, tunasema tuna sign out kama hivi. Lakini pia asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku inayoitwa leo. Kuna ahadi ambayo imetolewa hapa bana, kuna EP inakuja hapo kati. Kwa stick around, something is coming soon.
Sure.
Lakini pia tunaondoka na hii hapa In Bobo sasa.
Love it. Don't whiz. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Boom, boom, boom. SUS what up?
Mara kwanza kalinipa jina nikatesti kwa Insta. In Bobo. Ebo sijakaa vizuri kanicheki kwa Twitter.
KASACO TV, we make it happen.